Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa mwanadada, mwanamitindo, mpambanaji, lakini pia vilevile mfanyabiashara nguli kabisa. Ukiachana na hayo yote, naweza nikasema mzazi mwenzake na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Hapa namsemea bibie Zari the Boss Lady. Kwa pamoja naweza nikasema tuseme happy birthday kwa Malkia Zari the Boss Lady, kwa sababu kiukweli Zari ni moja ya wanawake wapambanaji, lakini pia vilevile wanawake ambao wanahakikisha kuweza kuona kila mwanamke ambaye anaweza kuweza kupambana na kusimama peke yake aweze kufanya hivyo. Kiukweli naweza nikasema leo hii kuna mengi utayajua kuhusiana na bibie Zari the Boss Lady, na baki hapa hapa Matukio Online TV. Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba leo hii ni kumbukizi ya kuzaliwa mwanadada mrimbwende bibie Zari the Boss Lady. Kiukweli naweza nikasema kupitia hii comment ningetamani sana kuweza kuona maoni ya wadau mbalimbali watakaoshusha comment zao chini ya comment section, na hivyo basi hiyo yote inaweza ikasema kwamba moja kwa moja itakuwa ni jambo zuri la kuweza kumtakia miaka mingi na heri na yenye mafanikio mwanadada huyo, mama wa watoto watano Tiffah, Nillan, hawa ni watoto wa mtu mzima Platnumz ambao aliweza kuwapata na Zari. Kiukweli Zari leo hii ameweza kutimiza miaka 40. Kiukweli ukimuona Zari na huwezi kuamini kwamba yeye ndo aliyeweza kutimiza miaka 40. Na kupitia hivyo basi naweza nikasema Zari ameweza kuposti bonge moja la posti ambayo kiukweli caption yake watu wengi wamejiuliza, je, kuna nini? Ina maana kwamba Zari ameweza kutoa kijembe kwa wale wote ambao wamekuwa wakimsema siku zote, au imekuwaje? Zari anasema kwamba yeye ukimtazama unamwona kama ana miaka 18, lakini yeye mwenyewe anajisikia kama ana miaka 14, lakini mambo yake anayoyafanya kama vile ana miaka 8 tu. Huyo ndiye bibie Zari the Boss Lady. Kiukweli naweza nikasema tunatoa shout out sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kutuletea shemeji na wifi kama huyu, kwa sababu wengi wamekuwa wakipewa inspiration kubwa zaidi na bibie Zari. Zari ni moja wa wapambanaji, pia vile vile ni watu ambao wanaweza wakasimama wao kama wao pasipo kumtegemea mwanaume katika masuala yao mazima ya mihangaiko. Kiukweli mimi naweza nikasema pongezi nyingi zikufikie popote ulipo, lakini hata wewe ambaye utaacha comment yako sehemu ya comment section, taarifa yako au kile ambacho umekiweka kitaweza kumfikia bibie Zari the Boss Lady na kutokana na siku yake hii ya kuzaliwa. Mengi yamekuwa yakisemwa, lakini mimi naweza nikasema mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli, na ukweli ukijulikana basi uongo hujitenga. Kiukweli Zari ni mrembo sana, na Simba mimi naweza nikasema hakuweza kutuangusha hata siku moja, kwa sababu urembo alionao Zari kiukweli kila mmoja amekuwa akisema jamani, huyu mwanamke analo lake jambo, si bure, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo kiukweli vinamuinspire kila mtu, lakini pia vile vile ni mmoja wa wanawake ambao wapo kwa ajili ya kupambania ndoto zao. Leo hii Zari anatimiza umri wa miaka 40. Kiukweli ni umri wa makamo, lakini kutokana na siku hii ya leo alikwisha tanguliza moja ya taarifa kusema kwamba tayari kuna kitu alikuwa akikifikiria miaka mingi na hatimaye amekikamilisha. Bonge moja la apartment ambalo kiukweli leo hii litafunguliwa, bibi Zari the Boss Lady mwenyewe akiwa amesimamia show nzima ya mjengo wake. Mimi nasema hilo jambo litakuwa ni jambo zuri zaidi, na yeye akiwa amefungukia mambo kama hayo. Zari ni moja ya watu ambao kiukweli mimi naweza nikadiliki na kusema kwamba wanao moyo wa peke yake kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya watu amekuwa akiwapa misaada, lakini pia vile vile si kwamba tu ukipewa msaada wa fedha unapaswa kusema nimepewa msaada. Kwa wakati mwingine unaweza ukapewa msaada wa mawazo ambao ni msaada muhimu na msaada ambao unatakiwa kabisa kwenye jambo zima la mwanadamu. Leo hii Zari ni moja ya wanawake ambao ni wapambanaji, pale ambapo wanasema kwamba kwenye wale Wanawake wanaweza ni moja pia vile vile tunaweza tukamleta Bibi Zari the Boss Lady kwamba ni moja wanawake ambao kiukweli hawapo lele mama na wapo kwa ajili ya kupambania ndoto zao, na yeye anasema kwamba atahakikisha mpaka tone lake la mwisho anaweza kupambania. Leo hii Zari naweza nikasema anamiliki majumba, anamiliki magari, lakini pia vile vile Zari anamiliki college huko nchini Afrika ya Kusini ambayo humuingizia pesa na mambo kama hayo. Lakini ukiachana na swala zima la yeye kuweza kuingiziwa pesa na vitu kama hivyo, moja kwa moja ni jambo nzuri na ni jambo la muhimu. Kwa sababu gani? Anatoa huduma ya elimu, kitu ambacho kiukweli ni jambo la kufurahisha, lakini ukija kuangalia linasimamiwa na mwanamke, kiukweli inatia faraja, lakini pia vile vile inatia moyo sana. Kiukweli Bibi Zari the Boss Lady, happy birthday to you mama, kwa sababu mimi nakuheshimu sana, lakini pia vile vile natambua mchango wako na kila kitu ambacho unakifanya. Watoto watano lakini bado anapambana, na ukimtazama kiukweli kama vile binti wa miaka 18 kama yeye mwenyewe alivyosema, lakini yeye anavyojifeel ni kama mtu wa miaka 14, lakini mambo yake anayoyafanya kiukweli kila mmoja anaamini kabisa kwamba Zari bado ana nguvu za kutosha. Zari ana act kama vile mtoto wa miaka 8. Kiukweli Simba hukutuangusha, ulituletea mwanamke ambaye kiukweli anajua jinsi ya kuishi na watu, lakini pia vile vile upambanaji. Na Zari ndiye mwanamke ambaye kiukweli amekuwa akiendelea kuchanganya vichwa vya mastaa wengi zaidi, kwa sababu wengi wanatamani kuyaishi yale maisha ambayo anayaishi bibie Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe aliwahi kukiri na kusema kwamba maisha yale hayaji tu hivi hivi, cha kufanya ni unapaswa kupambana na kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kuongeza kipato chako ili uweze kuishi maisha yale ambayo unayataka. Wengi leo hii watoto wanatamani maisha mazuri, lakini wanaishia kuwa maslay queens, na pale ambapo wanashindwa kupata pesa basi wanaangukia katika mikono ya watu ambao si wazuri, mashababi maana yake, na hivyo basi jambo hilo linakuwa ni baya. Kwa hivyo Zari ameendelea kutoa inspiration kwa watu wengi zaidi. Kiukweli unapokuwa nyuma ya watu hawa wawili, kwa mfano naweza nikasemea Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, ni watu ambao walitokea katika familia za kawaida sana, lakini mwisho wa siku wameweza kutimiza malengo yao na ndoto zao vile ambavyo walikuwa wanatamani ziwe. Mimi nasema tumtakie miaka mingi ya fanaka na heri ili aweze kuwalelea watoto wake vizuri, lakini pia vile vile aweze kuendelea kutoa michango mingi na mizuri kwa wale watu wote ambao wana uhitaji nayo. Mimi sina la ziada kwa sababu najua kazi ya Zari kiukweli, kila mmoja kama kweli wewe unamfuatilia na si mgeni katika mitandao mbalimbali ya kijamii, unaweza ukajua. Zari pia vile vile ndiye mwanamke ambaye aliweza kuleta jambo hili la kuweza kuwahakikishia wanawake kuwa wanaweza na kuweza hata kuingia na mikataba na makampuni mbalimbali, na hivyo basi hilo jambo likawa linaendelea kufanyika mpaka kesho. Kwa hivyo mimi naweza nikasema happy birthday to you once again Malkia Zari the Boss Lady, na Mungu akujalie miaka mingi yenye heri nyingi, lakini pia vile vile mafanikio ya kutosha zaidi. Kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo wewe umepanga, na Mwenyezi Mungu akujalie kila lililo heri. Bila shaka wadau wote mtamtakia heri bibie Zari the Boss Lady. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.